Naam, mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni kwa siku nyingine pia, bado tuko na mwendelezo wa historia ya ndugu yetu hapa Mbavu wa Dar. Historia yake ni ndefu kidogo kutokana na wingi wa matukio, wingi wa mambo ambayo ameyapitia pia, na ndivyo ambavyo tunaenda naye taratibu taratibu kutokana na mazingira aliyokuwepo nayo kwa sasa. Kwa hiyo tunaenda naye taratibu taratibu mpaka tutakapofika mwisho wa stori hii. Cha msingi ni kuendelea kuwa karibu na sisi hapo kwa kuendelea kufuatilia yote ambayo huwa tunakuletea hapa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Kama ilivyo ada na kuwa nakuletea hapa kipindi hichi bora kabisa cha mikasa kila siku ndani ya Davistar Mata Media, na niko na brother hapa Mbavu wa Dar. So utaratibu wetu ni ule ule kuhusiana na support ya groups zile za story ambazo watu watakuwa wanachangia ili mradi tu kuweza kuhakikisha kipindi kinasonga mbele, kuhakikisha huduma hii inaendelea kutokea ama kuwepo kila siku na watu wanapata kile ambacho wanakihitaji kwa wakati zaidi. So utanicheki kupitia WhatsApp namba yangu ambayo ni 0652 99 26 90, 0652 99 26 90. Alafu utaniambia ni ku-add kwenye grupu la kiasi gani. So nipo na brother hapa ambaye tunaendelea kuzungumza naye. Habari yako mzee?
Habari yangu mimi mzuri tu, sijui wewe.
Kwema kabisa. Habari za hapa?
Habari za hapa, Mwenyezi Mungu anajalia kidogo.
Naona jua sana siku hizi.
Da, jua, upepo upepo, miti inapuputika sana majani, ndo miezi yake.
Sawa sawa. Nafikiri tuendelee na story, na nakumbuka tulishia pale ulipokuwa unaniambia zile adhabu za kule kuzimu ambazo ulikaa kule miezi miwili zimefikia tamati na ulipambana kule ukawa
Mm. Eh. Zote zimeisha. Nimepambana nazo kama nilivyokuambia, da, nimekaa sana, nimesugua sana mule ndani kuzimu. Lakini da, Mungu si Asumani, Mwenyezi Mungu naye pia kanijalia pia. Nikatoka salama kule kuzimu, lakini nikafikia kwa bibi. Kwa bibi napo nilikuwa nataka niforce niondoke, lakini bibi mwisho wa siku akanikataza, akaniambia usiondoke kwanza, sasa hivi inabidi ukae hata wiki, ikiwezekana yani ukae hata wiki mbili. Huku na huku ukiangalia mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya nyumbani, wapi kaza wa kaza. Na basi mwisho wa siku inabidi nikubaliane na ile hali kama alivyoniambia bibi, inabidi na mimi mwenyewe nimuitikie, na nimemkunjulia kiroho safi, nikasema basi sawa, sitoondoka, nitakaa hata wiki mbili kama wanavyosema. Kweli huku na huku nimekaa pale kwa bibi. Kiukweli yani nimeongea naye mambo mengi sana kuhusu masuala ya kimaisha nini, kuhusu masuala ya masharti nini, kanielekeza na kanisema, kaniambia da, siku nyingine usiwe mtu wa kufanya fanya vitu tu ovyo, au sometimes usiwe mtu wa kufanya sana starehe hadi unajisahau hadi unapitiliza, yani unakosea masharti. Da, mimi kiukweli nikamuitikia. Da, na hususani yani nikaweka kichwani na nikasema nitafanyia kazi, sitorudia tena makosa. Nimekoma na tayari nishajifunza. Kaniambia basi sawa, endelea kukaa hapa. Basi kweli jioni yake ile tukalala. Basi kama kawaida tuvolala, kesho yake napo tena paka kucha, mimi nikaendelea kufanya fanya tu kwenda kumsaidia saidia, yani maana alikuwa na wateja kidogo, nilikuwa namsaidia kwenda, unakuta tunaenda tunachimba dawa huko, unakuta tunaenda tukaenda ni sehemu ya mbali, yani poli na poli, tunachanja mbuga tu, tunaenda kutafuta madawa, ili mradi wateja wake awahudumie nini. Basi kama kawaida unakuta sometimes unaenda kuwaogesha dawa wale wagonjwa wake. Maana sometimes hadi mimi mwenyewe kuna baadhi ya vidawa dawa navijua. Hata leo hii yani nikikumbuka kidogo tu, nikichukua dawa fulani nikichanganya na hii, yani unakuta mambo yanakuwepo sawa, namtibu mtu na anakaa vizuri. Basi lakini mwisho wa siku nikaendelea na ile hali kuhudumia wateja zake, maana mimi ndio nilikuwa kama vile msaidizi wake sasa. Maana mimi mwenyewe ibidi nikubali.
Ulikaa muda gani hapo kwa bibi?
Kwa bibi nimekaa wiki mbili. Wiki mbili. Basi kama kawaida naendelea tu pilika za hapa na pale kwa bibi. Mara mitoni kwenda wapi kuchota maji kumletea pale. Sometimes kupika pika nini, kupika chakula cha pamoja mpaka na wagonjwa nao wale, maana wagonjwa wengine walikuwa wanatoka mbali wanakuja kuwahudumia pale. So kuondoka siku hiyo hiyo tunakuta mtu anakaa hata wiki, wiki mbili, hadi mwezi, wengine unakuta wanakaa.
Basi lakini mwisho wa siku kitu kilichoniumiza sana, kuna bwana mama mmoja kaja. Mwana mama mmoja ni mzuri mno. Unajua maana ya mzuri mwana mama? Yule mwana mama kaja, lakini shida zake alizokuwa anamuelezea bibi, maana bibi yuko hapo, mimi nipo hapo, afu yule mteja yuko pembeni. Kwa mambo anayozungumza yule pale mteja, bibi naye yuko hapo hapo na mimi niko hapo hapo, kwa mimi nakupo nayasikiliza. Kwa najua huyu mteja anataka kitu fulani fulani, anataka hudumiwe kitu gani kwa huyu bibi. Basi kweli itabidi mimi mwenyewe nikae nisikilize, yani nachanganua, nasikika, yani natega masikio, yani nakupo nasikiliza kwa umakini mno. Maana umbea gani mimi inabidi nikae tu na mimi mwenyewe nisikilize. Lakini yule pale mwanamama kitu alichokuja pale mpaka kwa yule pale bibi, kitu alichokuwa nakisema yeye yule pale mwanamama, yani tatizo lake kubwa, yani yeye hana mtoto. Yani mpaka umri mpaka alofikia sasa hivi, yani yeye hana mtoto. Na ukiangalia mwanamama mzuri na hela za kutosha anazo. Hapo kwenyewe, yani kaja hapo kwa bibi, kaja na kimkoba, iko kimkoba kimejaa 10,000 10,000, 5,000 kibao, na zote mpya kimejaa kikoba. Yani huwezi amini yule pale mwanamama vukopo mzuri, na nakwambia mimi nina mume wangu na nimeolewa na kwenye ndoa sasa hivi nina miaka karibia hata 7, mume wangu tu mimi navumiliana naye hivyo hivyo tu basi. Na ukiangalia mwanamama mzuri, lakini kakosa ni mtoto tu ndo hajapata. Sasa jamaa huko mimi najiuliza, jamaa yupoje kweli anavumilia tu miaka yote na siku zote, ana hata mtoto kweli, afu umri unazidi kwenda.
Na hela wanazo ya kutosha,
Na hela wanazo. Na kweli ukiangalia zile pilika pilika za hapa na huku, yule pale bibi michezo hiyo anaiweza. Yaani dawa hizo bibi anaziweza kuzifanya. Ushaona bwana. Kwenda afu mtoto hana, afu ukiangalia wako wawili na mume wake tu. Basi ukiangalia bibi mwenyewe mkali na mtaalamu kama anavyokujuza na kama anavyokueleza, bibi dawa anazijua na kashawafanyia watu wengi wamefanikiwa. So wengi na hadi mimi kanifanyia nimefanikiwa. Na nilikuwepo juu, nilikuwepo na pesa za kutosha. Basi lakini bibi ndo hivyo, dawa zile kwake yani ni kitu cha kawaida sana. Yani sasa kama unamsukuma mlevi. Kama wewe una mtoto, yani afu bibi anaenda kule na kufanyia dawa akipata mtoto, yani sawa sawa kavye unamsukuma mlevi au unampiga au unampiga chula teke, yani unamuongezea safari, bwana nenda.
rahisi sana,
Kwa sawa sawa ndo kama vile alivyokuwepo bibi. Kwa bibi yani kwenye swala hilo yani sawa sawa vile tema mate tu atakauka hapo, yani kawaida. Basi kukaa pale huku na huku, bibi kamtajia dawa ambazo zitakazohitajika. Hizo dawa ambazo zitakazohitajika ili apate tiba yeye, ili apate mtoto. Na bibi kamhakikishia, yani wewe mimi majibu lazima utakuja kunipa na utanambia na utanipigia hadi simu utanambia kama da kweli mtoto mimi tayari nishapata, au dalili zote mimi sasa hivi za kupata mtoto naziona. Kweli kwanza cha kwanza kabisa bibi tupo pale tunamsikiliza. Yule pale mwanamama akaambiwa dawa zako nitakutajia sasa hivi mida hii hapa jioni jioni, lakini muda wa kuzitafuta dawa zako ni usiku, inabidi tuzitafute usiku. Hapo sasa wote tumetega masikio tunamsikiliza bibi kitu anachokizungumza. Hizo dawa za aina gani? Au zinapatikana wapi? Ni changamoto kubwa dawa zenyewe. Kwanza bibi kabisa akamwambiaje? Yani wewe si hauna mtoto na hujawahi kupata mtoto na hata dalili zozote, yani maana pale mwanamama yani hata kwenye siku zake alikuwepo haingii. Yule pale mwanamama kwenye siku zake alikuwepo haingii.
lakini mimba hana.
Mimba hana. Bibi kamwambiaje? Inabidi tupate mwanamke ambaye aliyezaa, yani tupate mwanamke ambaye alikuwepo na mimba afu ile mimba imeharibika, yani mtoto kafa. Bibi kitu achomwambia. Alafu tena kitu kingine kamwambiaje? Inabidi yale maziwa yule pale mwanamke alokufa tukate kwenye chuchu yake, tukate kwenye chuchu yake, yani ile chuchu ya yule pale mwanamke alokufa inabidi tuikate.
Kichuchu ni kile kinani kile kidogo,
Kile kidude kidogodogo kile cha kunyonya watoto pale, inabidi kichuchu inabidi kinahitajika.
kichuchu kinahitajika, kile
Bibi nacho kile kina dawa yake, anakwambia vote bora mkose vote, lakini kile ndo cha muhimu sana. Kile kinaashiria, kile nacho ni cha muhimu mno. Anakwambia bora mkose vote, lakini kile cha muhimu, kichuchu lazima kipatikane.
kichuchu kipatikane. Mambo ya ajabu sana.
Ukisikia mambo ya ajabu au mambo ya kutisha ndo kama hayo nayokueleza. Yani ukae usimame.
Basi bwana, tukamsikiliza bibi. Bibi kasema inabidi tutoke hapa saa 9 za usiku tuelekee wapi? Makaburini
Ah, kumbe hivyo mnavipata kwa watu waliokufa kumbe.
kwa watu walokufa. Bibi mwenyewe kasema maiti yenyewe isizidi, yani maiti yenyewe ilokufa isizidi siku 5 au siku 4, yani sana sana siku 3 siku 4, ila isizidi siku 5 kuendelea, sana sana siku 4 3 2 kurudi nyuma. Lakini bibi kutokana na satellite zake au kwa mifumo yake alojiwekea, kujiwekea na vinaniliu vyake mwenyewe. Bibi kumbuka ana gadi nyingi na ana mawasiliano ya kutosha, kwa kila kitu bibi alikuwepo nacho cha kumjuza kwamba hii hapa maiti ina mwezi, ina siku 2, ina siku 1, hii maiti ilizaa mtoto lakini imekufa. Bibi hivyo vifaa vyote vya kugundua hivyo anavyo, na kama kawaida yake analitochi lile, na mimi ndo nilikuwepo mbele, bibi katikati.
Mzoefu wa kazi sasa wewe hapo.
Lakini yule mama naye aliambiwa inabidi tuende wote ili ukaone kwamba watoto wanaenda kutafutwa huku makaburini.
Makaburini.
Yule mama inabidi naye avumbazwe kidogo, maana hadi kulia alikuwa analia na ana wasiwasi. Sometimes sisi tunatembea, yeye tunamwacha nyuma kabisa.
Na ni mama mwenye pesa zake.
Lakini mama mwenye pesa zake basi bibi kamjengea ile hali, bibi kamvumbaza na naye mwenyewe avovumbazwa tu na kazidi kujanjaruka, kazidi kuwa mjanja, yani kashatoka kabisa kwenye ule uoga, kawa mjasiri. Naye mwenyewe naona anatafuta mara kaburi hili mara kaburi hili. Mimi niko mbele kama kawaida, bibi kanipatia lile tochi na kama namulika, na kama kawaida bibi linatoa mwanga, yani ilo tochi sijui nikwambiaje, yani unapata sijui kuna matochi haya ya masungusungu wanaomulika hapa na huko, sungusungu wanaozunguka zunguka usiku tu mitaani ya kuangalia usalama tu wa mitaa, wana matochi design kama ile, yani akimulika naona mpaka kule.
Mulika. Linatoa mwanga kabisa.
Basi bibi kama kawaida yake ana mailizi yake mikononi, shingoni kajifunga rubega, na mimi nimevaa rubega, na yule mwana mama naye kavaa rubega na kajitanda kaniki. Naye kapewa ilizi mbili avae mkono wa kulia na wa kushoto. Na mimi kama kawaida yangu nina ilizi zangu za kutosha, na nimekula zangu rubega na nimejifunga kama msuli hivi. Tunachanja tu makaburini, tunachanja tu. Mwisho wa siku kama kawaida bibi na vifaa vyake kwenye kile kibuyu na ule msinga, yale maji ambayo mwagie kwenye pembe pembe pembe, bibi kanipatia. Mimi ndo nipo mbele, lakini bibi kaona lile kaburi, kaniambia mjukuu wangu, mbona unapitiliza kaburi, tumelipita ili hapa mtu kafa na siku chache tu, inabidi mimi nirudi nyuma. Na mimi ndo kila kitu, bibi ananiambia niingie mule ndani, na mimi nikajua labda yule mwanamama ataambiwa ndo aingie mule ndani, maana yeye ndo mwenye shida zaidi. Nikajua ataambiwa aingie mule ndani apate, yani aingie mule ndani apate hizo hapo naniliu, apate yani hivyo vifaa. Lakini mimi kumbe ndo nimekuja kupewa ule mzigo, inabidi mimi nikubaliane nao.
Utaratibu wa kuingia ni upi?
Utaratibu wa kuingia kama kawaida, bibi mwenyewe kanambia chukua kikibuyu, mwagia maji kule, mwagia kule, afu unachukua ule msinga unaumwagia maji, afu unachapa katikati, kaburi linajigawanyisha. Na kama kawaida nilivyoingia kipindi kile mimi na bibi napo ndo kanambia tena niingie vile vile, yani havijatofautiana, vile vile, baba moja mama moja, yani vile vile.
Kama ulivyoingiaga wewe kipindi.
Basi tuvotoka hapo, bibi kanipa kiwembe, kunipa kiwembe, kunipa kile kiwembe bibi, na kanipatia na nanilio na kikaniki, niingie mule ndani. Kama kawaida nimepekenyua ile maiti, nimeikuta kweli maiti imeshonwa. Imeshonwa ile maiti kweli. Nimeingia, nimechana, nimechana, nimechana ile chuchu, nimeiweka. Kiukweli nimekuta maiti imevimba, imevimba mno. Nimeichana ile chuchu, nimeiweka kwenye ile kaniki.
Ni chuchu zote mbili ama moja?
Hamna moja tu, aliniambia ni upande wa kushoto ndo ina muhimu. Na kingine napo tena pale nimechukua, nimechana, nimeweka kwenye ile kaniki. Sasa pale nilikuwa naangalia tena kitu kingine. Bibi kitu alichoniagiza, aliniambia nichukue napo na nywele zake tena za siri. Inabidi napo tena nichukue niweke na kiwembe kile kile ambacho chenye kutu nilichochanjia mimi watu kile. Na kile kile ndo nimekifanyia mule. Basi nimemaliza, nimeifunika vizuri ile maiti ilikuwepo ya Kiislamu, nimeifunika vizuri. Nikatoka kama kawaida.
Bibi mwenyewe kaipiga ule nje pale kwenye kaburi, imejigawa, imejieka sawa kama mwanzo, hamna shida, hamna nini, na udongo uko sawa, yani mtu yani atakitokea hapo kama kijatokea kitu yani.
Kama akijatokea kitu.
Basi tukarudi mpaka nyumbani ule usiku tukalala. Bibi kitu cha kuniambia mimi, kaniambia msioge, msifanye nini, msinawe, tunalala hivyo hivyo, maana kule tunaenda pekupeku. Tunalala hivyo hivyo kila kitu nini, ila nipatie hivyo vitu ili aviweke kwenye chungu. Kweli kile kitu nimempatia, kakiweka kwenye chungu. Basi tuvotoka hapo tena, asubuhi yake bibi ndo kasema sasa hapa ndo tunaanza dawa leo rasmi. Anamwambia yule mwanamama, yule mwanamama akamwambia sawa, haina shida na kusikiliza. Kweli tukakaa pale, bibi kaanza kufanya dawa zake. Bibi kafanya dawa zake pale, kuna dawa zake kazisaga pale, kazisaga, kazisaga, kazisaga. Alivyomaliza kuzisaga zile dawa, kachukua na kile pale kinaniliu, kile pale kile chuchu, kakichukua na kile kichuchu, kakikata kipande, kakiweka mule aliposaga, kachanganya, afu kachukua zile nywele, kazitwanga twanga, alivyozitwanga kachanganya na mule kwenye zile dawa zingine alizozisaga, zimejumuika. Afu zile nywele zingine kidogo zimebaki na zile pale chuchu nazo kidogo zimebaki. Kumbuka na wakati huo ilibidi tupate na yani wakati huo kumbuka ilibidi tupate na kuna damu ya mwanamke ambaye akiingia kwenye siku zake, ilibidi nayo tuipate. Bibi nayo lakini yote nayo bibi nayo yote tumeipata. Kafanya juu chini mpaka tumeipata hiyo dawa, hiyo damu. Basi tuvoipata na ile pale damu tumezitia pembeni, tukasema bibi kasema hizi zitashughulika kivyake kwenye shughuli zake na hizi hapa zitashughulika kivyake kwenye shughuli zake. Basi yule mwanamama kaambiwa akae chini, yule mama kakaa chini, kaambiwa ageukie upande wa mashariki. Kageukia upande wa mashariki.
Wakati huo mpo kwa bibi hapo sasa.
Tupo kwa bibi, pembeni kuna jiko kubwa linachemka dawa, linapikwa dawa. Yule mwanamama kaambiwa avae sanda. Yule mwanamama kaambiwa avae sanda,
Sanda ni vazi ambazo anavaa maiti ujue kwa lakini aliambiwa yeye avae.
maiti avae yeye, ajifunge kama kilemba, nyingine ajifunike kama ajifunge hapa, ajifunike kwenye maziwa, na nyingine ajifunike hapa, ajistiri hapa. Kweli yule mwanamama akafanya vile vile, kachukua kile kiwembe bibi ambacho chenye kutu, kamchanja mwili mzima. Alivyomchanja mwili mzima, avotoka hapo bibi kanaelekeza mimi, kaniambia umeona yale maji yaache vile vile mpaka yakipoa na kuni zote zikiisha, yakiwa ya uvuguvugu. Yakiwa ya uvuguvugu ndo utatoka naye utaenda kumfanyia dawa, na kuna baadhi ya dawa hapa nitakupa ili yani ushughulike naye, yani umfanyie. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi kweli tumekaa pale, yale maji yakawa vuguvugu. Kumbuka wakati huo bibi, kumbuka wakati huo kulikuwepo na lidude kama litango, yani lilivyo kama vile, yani mfano kama vile waume wa mwanaume jinsi lilivyo. Kumbe kwenye lile pale dude lile, kwenye lile pale hilo dude kama litango, bibi mule kumbe kuna vitu vyake kaeka, ndo kama maana akachukua ile pale kama ile damu ile pale damu ya siku za mwanamke zikiingia, kachukua kaeka mule. Alafu tena kaniambia mimi ukienda naye kufanya dawa inabidi uchukue ili dude uwe unamuingiza, yani unampushi mara 7. Kumbuka wakati ule niwe namuingiza kwenye uke wake huku sehemu zake za asili, niwe namuingiza lile dude, nimpushi mara 7 hadi mwenyewe hadi uchungu anaenda, yani hadi mwenyewe yani uchungu akisha usikia, maana inabidi nipushi mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Unamuingiza wapi? Aisee.
Kaniambia
Yaani unalichukua lile lidude unakuwa unamuingizia
namuingizia mara 7.
mara 7.
Avonambia hivyo nikisha mpushi kutumia mkono, kama na pump kitu hivi ndio nilivyokuwa nafanya.
Kutumia mkono, lakini kutumia mkono. Kama una pump hivi.
Kumbuka wakati wewe mwenyewe kashapikwa yule mwanamama, kapikwa vizuri vya kutosha na kashanyeshwa dawa nyingi sana. Kumbuka yani wakati huo tayari mwenyewe nikashachangamka. Basi nilipomaliza vale kufanya vile, nikaendelea kumpushi. Nilipomaliza kumpushi, nimemfuata bibi nikamwambia tayari huku kila kitu tayari kishakaa sawa. Akaniambia basi sawa, haina shida, mwambie aje huku. Kweli nimemchukua nimeenda naye mpaka pale, akamwambia hapa sasa hivi tushamaliza dawa zako. Yani hapa sasa hivi tushamaliza dawa zako, lakini kama tayari nishamaliza dawa zako, yani hapa upaswe kuingiliana na mwanaume wa design yoyote. Inabidi
Kwa wakati unapush ile dawa naye alikuwa ametulia tu ama kulikuwa kuna namna gani au yeye aliandaliwa vipi mpaka Hiyo dude kama litango sijui nani likawa linaingia tu kwa urahisi.
Yani hilo lidude kama litango, yani bibi mwenyewe alishaliandaa, kuna baadhi ya vitu vyake yani mwenyewe bibi kashaliweka. Kwa hiyo yani pale likifika yani huwa yani linateleza tu kawaida. Maana lilivyo kama ni tango tu, kama litango yani, lakini sio linene hapana, sio linene yani la kawaida tu.
La kawaida.
Lakini kwa upande wangu mimi naona kidogo nene nene, lakini hapo si unajua tena kila mtu na anavyohimili vitu vyake mwenyewe. Basi lakini kutokana na hivyo tena na bwana pale nilipomaliza nikamfuata bibi nikamuelekeza, kaniitikia, kaniambia basi sawa mlete huku. Nimeenda naye mpaka pale, kamwambia bwana dawa zako hapa sasa hivi tayari zishakamilishwa, zishaenda sawa. Yani sasa hapa majibu utakuja kunipa na utakuja kunifurahia mwenyewe na utakuja kunisifia. Yule mwanamama kamwambia basi sawa, mimi nakushukuru sana. Kaniambia lakini hapo chonde chonde yani hapo chonde chonde usifanye mapenzi na mwanaume design yoyote. Ukishaenda nyumbani fanya mapenzi na mwanaume wako, alivyomwambia. Ukishafanya mapenzi na mwanaume wako basi endapo yani utakapokaa ndani ya siku 3 siku 4 majibu utakuja kunipa mimi. Yani ndio kwamba yani ujue au ugundue yule pale bibi yani mtu hatari, jinsi alivyokuwepo mkali yani kwenye maswali ya yani alivyokuwepo mkali kwenye mambo ya madawa dawa, kuchanganya madawa. Kumbuka wakati yani yule mwanamama kapatiwa mtoto ambaye ni mzuri, alafu mtoto amefanikiwa na mimba kapata yule mama na kajifungua, na mwanae na ana akili mno na anasoma shule za international.
Alifanikiwa. Yupo mpaka leo.
Yupo yule mtoto yupo, ana mauzauza yote, yani ana mauzauza, ni mtoto wa kawaida.
Ni mtoto wa kawaida kabisa kama ilivyokuwa mimi na wewe na watu wengine.
Na mtoto wake ni wa kiume, maskini ya Mungu. Yule pale mwanamama mtoto wake ana mauzauza tofauti kama vile yule mtoto nilopatiwa mimi, hapana. Yeye kapatiwa ni mtoto mzuri, ana mauzauza, kajifungua kama kawaida na mimba imefika mpaka miezi 9.
Amejifungua kawaida na mimba imeenda kama kawaida.
Ndio hivyo, na mtoto mzuri katoka, na yule mwanamama mwenyewe alijaliwa na kirangi, mtoto naye katoka ana rangi nzuri. Nadhani yani mtoto kafata pande zote mbili, kwa baba na kwa mama. Mtoto ni mzuri na ana akili shule. Basi yule pale mwanamama kaondoka, lakini kaacha hela nyingi mno, kamwachia mizigo mingi sana ya kutosha. Na anaondoka huko yani anaaga mara mbili mbili, anamwambia bibi, mimi nitarudi na nitaendelea tena kurudi. Yani hapa siwezi nikapasahau, nitakuwa yani milele na milele nitakuwa napakumbuka. Bibi kamwambia sawa, haina shida, usijali, hapa wewe nyumbani.
Na hakuwa na masharti yoyote huyo mtoto kwamba labda unatakiwa umpe chakula hiki au labda anatakiwa awe anafanyiwa hivi na hivi na hivi. Aliishi tu kawaida.
Hapana, yani yule mtoto yani anaishi kama watoto wengine. Yani ana masharti, ana nini, ana nini. Yani yule pale mtoto yani anaishi yani maisha mazuri, ana yani masharti, sijui mpe viroba vya unga, sijui mpe nyama mbichi, sijui wape watoto wachanga, hapana. Yule yani anaishi maisha mazuri. Yani hususan yani so pembe lile. Yani yule mtoto yani maisha anayoishi ni maisha mazuri, tofauti na kama mimi yule mtoto nilopata mwanzo. Basi tuvotoka pale, bibi kashukuliwa sana na yule pale mwanamama, kapewa hela za kutosha. Basi yule mwanamama akaondoka. Na mimi mwenyewe siku za kuondoka ondoka sasa zilikuwa zinanukia, zilikuwa zinakaribia na mimi siku za kuondoka. Nikabakisha kama siku 3 hizo siku zote ambazo mimi nizokaa. Basi kweli nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili. Lakini ile siku ile mwanamama avondoka, bibi usiku aliniletea sana michezo. Akanambia atakafanye mapenzi na mimi. Kumbuka wakati huo mimi yani simtamani, lakini yani ananitamani kinoma. Bibi ukimwangalia bibi yani kanyolodoka, yani kachoka, matongotongo, kasinyaa, lakini atakafanya mapenzi na mimi. Itabidi mimi nikubaliane na ile hali. Na kaniambia sasa hivi mimi nitakuwa nakuja kila baada ya mwezi. Sasa hivi sitakuwa nakuja yani kwa wiki sijui mara 2 au kwa mwezi sijui mara 4 mara 5, hapana. Sasa hivi nitakuwa nakuja kila baada ya mwezi.
Mwezi mara moja.
Nikakubaliana na ile hali kwa mwezi mara moja. Nikakubaliana na ile hali. Kwa vile ndo ananipa mifumo mimi nipate hela na ninapata hela na mali ninazo za kutosha, basi wewe njoo kila mwezi, haina shida. Basi kweli akawa anakuja kweli bibi.
Wakati huo sasa yule mwanamke ambaye ulipatiwa kule kuzimu, ambapo uliambiwa awe ndo atakuwa mke wako, na ambao ulisema sijui alikuwa anatoka na damu, ulikosea lile sharti akawa amebadilika kuwa umbile lile baya kule la kuzimu.
Wakati huo aliendelea kuwepo au ulikuwa unaishi na nani sasa nyumbani?
Mimi wakati huo nyumbani nilikuwa naishi mwenyewe tena, yule pale tayari washamchukua kimazingara, karudi tena kule kuzimu. Mimi masharti tayari nishakosea.
Sasa wewe hela ulikuwa unapata vipi?
Mimi hela nilikuwa napata, kuna kifaa ambacho bibi atakuja kunipatia.
Ah.
Kuna kifaa ambacho mimi bibi atakuja kunipatia. Basi zile siku za mwanzo na siku za karibuni mimi nilivyokuwepo na kimuemue, nataka niondoke nyumbani. Bibi kanambia, lakini mimi ningependa vizuri zaidi nikupatie zawadi.
Bibi huyo.
Bibi zawadi gani tena? Akaniambia wewe usiwe na hofu, twende ndani. Kuingia mpaka ndani, bibi